Mpaka mgongo umechakaa kwa makovu. Wallahi ndugu zangu, siku hiyo kama kamuona Musa akamwambia mtu, we mtume wa Mungu, we ukienda Jabali Turi kuongea na Allah, naomba umwambie mimi mja wake, hii shughuli ishanchosha, umri unaenda, kubeba kuni nimechoka, mwambie Mungu na mimi anipe punda nipumzike na shuruba hizi. Kwa hiyo hiyo ndio shida yake, shida yangu hiyo tu, kaniambilie kwa Mungu. Nabii Musa alipofika kwa Mungu akaongea na Mungu mambo yao, mwisho akampelekea salamu hii: kuna kiumbe wako huko kaniagiza nikifika kwako anataka punda ili msaidie kwenye kubeba mizigo ya kuni, mgongo wake una makovu yule mzee kwa ajili na umri unakwenda kwa ajili ya kubeba kuni. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, unayemwombea humjui yule bwana yule, mpaka afanikiwi kwa sababu ana hasadi katika moyo wake, ana husuda balaa yule. Kwa hiyo mwambie hivi, punda atapata, lakini kwanza amuombee dua punda wa jirani yake mgonjwa. Maana yule bwana anakuishi jirani yake hapa ana punda, lakini punda yake abebi mizigo muda mrefu, mgonjwa. Mwambie amuombee dua tu punda wa jirani yake, akimwombea dua atapona. Akipona punda wa jirani yake, na yeye tutampatia punda. Nabii Musa akamrejeshea salamu yule bwana, bwana mkubwa, vipi? He, vipi vipi, nimekubaliwa? Unajua watu wanapupa. Akamwambia naam, jambo lako limekubaliwa, lakini kwa sharti. Haya, sharti gani? Mwenye Mola wangu anasema hapo unapoishi kuna jirani yako punda wake ni mgonjwa, hivyo nenda kamuombee kwanza punda wa jirani yako, na ukimwombea Mungu anasema dua yako anaikubali hapo hapo, anapona. Akipona tu na wewe unapata punda. Akamwambia, Musa, mimi mwenyewe nilikuwa nakutania tu, hata sina shida ya punda, nimelizika na mgongo wangu huu unanitosha. Tuseme la ilaha illallah. Hasadi hiyo, hasadi, mwenye hasadi huwa hapendi mafanikio ya jirani yake. Kwa nini hufurahii neema ya jirani yako? Jirani yako leo akipata gari, akitokea mgonjwa ghafla usiku, ndiyo mtakayotumia kumpelekea hospitali. Jirani yako akipata kijana amezaa mtoto mzuri, mtoto wa kiume wa kike, ndiye mtakayemtuma wote dukani. Jirani yako kajenga nyumba, mvua siku moja imetokea, mafuriko yakaja, ama upepo mkali, umeuezuliwa upaa la nyumba yako, ndiyo utakwenda kulala kwa jirani yako. Vipi leo?